Na AfyaCheck. Ijue afya yako. Na AfyaCheck. Linda afya yako. Na AfyaCheck. Jue afya yako.
Kama kuna usafiri ambao umepata umaarufu mkubwa kabisa Tanzania ni usafiri wa boda boda. Najua hilo unalifahamu. Ukiangalia nyuma yangu hapa utaona kuna boda boda lukuki hapa zikiwa zimekaa. Leo hii basi AfyaCheck imekuja hapa moja kwa moja kwenye viwanja vya Leaders kwa ajili ya shughuli moja tu. Tumevamia pati ya watu. Na pati ya leo hapa inayofanyika hapa Leaders ni pati au sherehe kubwa kabisa ya kusherehekea wale wote ambao wanaendesha boda boda. Inaitwa Boda Boda Day. Na sisi tumekuja hapa moja kwa moja kwa ajili ya jambo moja tu, kwamba AfyaCheck sio kwamba tumekuja hapa kufundishana kuendeshana boda boda, lakini hapana, tumekuja hapa kuzungumzia afya za watu. Kwa hiyo AfyaCheck leo hii iko Leaders na tunafanya swala moja tunalo, si jingine bali ni kufanya AfyaCheck kwa wale wote ambao wanaendesha boda boda. Kitu kimoja ambacho inabidi tukumbuke na tufahamu ni kwamba toka ulimwengu umeumbwa, pamoja na mafanikio yote ya kisayansi, lakini kuna jambo moja ambalo wanasayansi wameshindwa kufanya, nalo si jingine bali ni kutengeneza damu. Damu imebaki kwamba ni kitu kimoja peke yake ambacho ili uwe nayo, kama imekupungukia lazima upewe na mwenzako. Kwa hiyo leo hii basi tumekuja hapa kwa ajili ya kufanya AfyaCheck, lakini moja kwa moja kufanya AfyaCheck ambayo inahusiana na uchangiaji wa damu. Tunashirikiana moja kwa moja na wenzetu kutoka kwa Mpango wa Taifa wa Damu Salama, na tumekuja hapa kwa ajili ya kuwaomba waendesha boda boda wawasaidie vijana wenzao kuchangia damu. Sawa bwana, eh? Kwa leo hii tumekuja hapa kwa ajili ya shughuli hiyo, na kitu kimoja ambacho tunakifanya leo hii, tunatumia nusu saa hii kukufundisha wewe kwanza damu ni nini na kwa nini ni muhimu kwa wewe kutoa damu. Mwenyezi Mungu alipoumba ulimwengu alimuumba mwanadamu, na kitu kimoja ambacho alimpa mwanadamu tofauti na viumbe vingine vyote ni uwezo wa mwanadamu wa kutumia akili yake kufanya vitu vingi, ikiwemo kujirekebisha yeye au kujiponyesha yeye pale ambapo kuna matatizo. Lakini inawezekana kabisa kwamba kuna siri moja ambayo Mwenyezi Mungu hakuitoa kwa mwanadamu. Siri hii si nyingine bali ni uwezo wa mwanadamu kutengeneza damu. Hiki ndio kitu pekee ambacho kimebaki ambacho labda sayansi mpaka leo haijaweza kutengeneza namna ya kukitengeneza nje ya vile ambavyo kimetengenezwa. Nikizungumza hapa basi ninamaanisha kwamba inawezekana kabisa kwamba wanasayansi ingawa hawasemi, lakini labda tunakubali mwisho wa siku kwamba kuna Mungu kwa sababu tu moja kwamba yeye alitengeneza damu ambayo mpaka sasa hivi ninapozungumza hakuna namna ambayo imeweza kugundulika kwenye maabara yoyote au kiwanda chochote ya kuitengeneza damu. Damu ni kiungo muhimu sana. Inawezekana kabisa kwamba ikawa ni moja ya vitu muhimu sana viwili vinavyohakikisha kwamba binadamu anaendelea kuwa hai au kiumbe kingine chochote. Damu ni kiungo muhimu sana ikiwa inafanya kazi nyingi kabisa kuhakikisha kwamba maisha ya mwanadamu au kiumbe hai yanaendelea kubaki hivyo hivyo yalivyo, akiendelea kufanya shughuli zake za kawaida. Damu kama ambavyo umekuwa unaifahamu wewe ni yale maji maji mekundu ambayo yanajitokeza pale ambapo unapojikata au unapoumia au pale ambapo labda kwa namna moja au nyingine basi mwili wako unaachia sehemu fulani ya vitu vyake kutoka nje. Damu basi kama nilivyosema mwanzo ni kiungo pekee ambacho kiko katika fomu ya kimiminika. Damu imeundwa na vitu mbalimbali, lakini vikubwa ambavyo navizungumzia leo ni zile chembe hai za muhimu kabisa ambazo zinaitengeneza damu. Chembe hai hizi basi, ya kwanza kabisa tunasema kwamba ni chembe hai nyekundu au chembe nyekundu za damu. Hizi ni muhimu sana na ndio zinazoleta rangi inaonekana vizuri kabisa ya damu ikiwa inaonekana ikiwa ina rangi nyekundu. Chembe hai hizi nyekundu za damu kazi yake kubwa basi huwa ni kubeba ile hewa safi kwa kutumia chombo ambacho kinaitwa hemoglobin na kukitoa hewa safi kutoka kwenye mapafu na kupeleka kwenye chembe hai zote ambazo zinapatikana kwenye mwili wako. Sio tu kwamba damu inatengenezwa na chembe hai nyekundu, lakini pia kuna chembe hai nyingine ambazo zinaitwa chembe hai nyeupe za damu. Hizi nazo zinatengeneza damu na kazi yake nayo si nyingine bali ni kulinda mwili. Sawa, eh? Hizi zinakuwa zinabeba kinga muhimu kabisa ambayo kazi yake ni kuulinda mwili wako usipate maradhi ya aina yoyote. Hata pale ambapo vimelea vya maradhi vitakuwa vimeingia mwilini, basi vitapata sababu ya kupigwa na kutolewa nje. Sio tu kwamba damu imeishia hapa, lakini pia kumetengenezwa pia damu imetengenezwa na chembe hai ambazo sisi tunaziita chembe hai sahani au platelets, ambazo hizi nazo zinahusika sana pale ambapo unapokuwa umeumia, kwa sababu unapoumia jua kwamba sehemu ya mshipa wa damu au uwezo wa damu kuhifadhiwa ndani ya mishipa ya damu unakuwa umepungua, na ndio maana unaona damu inatoka nje. Sasa platelets au chembe hai sahani kazi yake ni kuja kuziba pale kwenye vitundu ambavyo vimejitokeza na kuzuia uwezekano wa damu kuendelea kutoka kwenye mwili wako na kwenda nje. Hizi zinatengeneza chembe hai muhimu kabisa ambazo zinatengeneza damu. Lakini chembe hai hizi basi huwa zinabebwa na maji maalum kabisa ambayo yanapatikana yakiwa yanaunda sasa damu. Haya maji kwa kitaalamu yanaitwa serum, na kazi yake basi huwa ni kubeba chembe hai hizi zote tatu na kuzisafirisha sehemu mbalimbali za mwili wako na kuhakikisha kwamba chembe hai zako zote za mwili zinapata hewa safi, na kipindi hiko hiko zinakuwa zina uwezo wa kutoa hewa chafu pamoja na uchafu mwingine na kuuachia ubebwe na system ya damu ambayo huwa inazitoa na kupeleka sehemu husika tayari kwa kutupa kabisa nje ya mwili wako. Matokeo yake wewe unaendelea kuwa hai. Sasa hii ndiyo damu ambayo ninaizungumzia leo hii. Sasa kitu kimoja ambacho nimezungumza mwanzo na ukumbuke ni kwamba tulisema kwamba kwa hali ya kawaida hakuna sayansi yoyote ambayo imeweza kuhakikisha kwamba wewe hapo ulipo basi ukipata tatizo la upungufu wa damu basi sayansi itaweza kutengeneza damu nyingine. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba ili tu wewe uweze kuongezewa damu, unahitaji damu hii itolewe kwa mtu mwingine na upatiwe wewe. Hakuna namna nyingine yoyote. Na inawezekana kabisa kwamba wewe ukawa labda kwa namna moja au nyingine unahitaji kupatiwa damu kutokana na matatizo yafuatayo. Kwanza, inawezekana labda umepata ajali ambayo imesababisha umevuja damu kwa wingi sana. Sawa? Inawezekana wewe umefanyiwa upasuaji mkubwa wa mwili au unafanyiwa upasuaji mkubwa wa mwili ambao utasababisha wewe upungukiwe na damu.
Wanasema siwezi kukua mpaka nibadilishe kazi. Boda boda, kazi yangu boda boda. Waambie wazazi wako naipenda boda boda. Nikiwa club na boda boda, kwenye bani na boda boda, hata town na boda boda, mitaani na boda boda, kote utanikuta na boda boda.
Mimi niko hapa kwa sababu ya afya tu peke yake. Kwa hisani kubwa ya AfyaCheck. Nimekuja hapa kuzungumza na ninyi kitu kimoja tu. Kwanza, tuna ushirikiano mzuri kabisa na watu wa Damu Salama upande wako wa kushoto. Tunashukuru sana kwa sababu tunaona watu ni wengi wameenda kujitolea kutoa damu pale, lakini bado tunahitaji damu. Kumbuka, damu haitengenezwi. Mwenzako akiumia ni wewe peke yako ndio unaweza kumuokoa. Kwa hiyo bado tunawakaribisheni pale upande wa kushoto, na tuko na watu wa mpango wa Damu Salama, mnakaribishwa sana. Timu ni kubwa, kwa hiyo nyinyi vumilieni tu, lakini kila mmoja ahakikishe kwamba amechangia damu, kwa sababu damu hii na kuhakikishia itatumika kumsaidia rafiki yako. Lakini kipindi hiko hiko tunashirikiana na mabalozi wa afya pamoja na Outcome International kufanya jambo moja zuri kabisa la kiafya. Najua nyinyi kama wachache wenu tu ndio wanafahamu namna ya kumsaidia mgonjwa ambaye amepata ajali inayotokana aidha na bodaboda au bajaji. Uongo kweli? Sasa sisi tunataka tufanye mpango mmoja muhimu sana. Tunataka tuwafundisheni ninyi namna ya kufanya first aid, namna ya kumsaidia mtu anapoumia immediately pale pale alipo. Sawa? Sasa ili kukamilisha zoezi hili, tunapita uko mlipo nyie, tunapitisha karatasi hii hapa, na ina maswali machache sana ambayo tunawauliza. Lengo letu ni kufahamu kile mnachofahamu kuhusiana na namna ambavyo unaweza ukamsaidia mwenzako anapopata ajali ya bodaboda au ya bajaji. Kwa hiyo naombeni, mkiona watu wamevaa t-shirt hii imeandikwa mimi na bodaboda, naomba uwakaribishe tu, usikilize atakachokuuliza. Ni maswali matano tu mafupi, uyajibu, alafu mimi kabla mjaondoka nitakujeni kuambieni tunafanya kitu gani. Huyu ni daktari niko naye hapa, anaitwa Dr. Frank Kagoro, yeye anatoka mabalozi wa afya na ndio atakayekuwa anaongoza zoezi hili. Asanteni sana. Tazameni AfyaCheck, Clouds TV na kusikiliza AfyaCheck Power Breakfast Jumanne. Karibuni. Kwa nini kimekusukuma uamue kutoa damu?
Kimenisukuma kwa sababu nafikiria sana Watu walioko kwenye mahospitali ambao kuwa hawana ndugu, kwamba watapata msaada gani kwa sisi ambao kuwa tuko wazima. Ndio maana nikajiamulia kwa changia damu.
Ushawahi kutoa damu tena kabla?
Nimewahi kutoa damu Temeke mara mbili.
Mara ngapi? Na ulipotoa damu sasa hivi unajisikiaje baada?
Najisikia mwepesi kwanza, hata ukiniambia tuondoke hapa mpaka Morogoro mbio tunaondoka.
Na
Tofauti nilivyokuwa kidogo nilikuwa najisikia mzito.
unawaambiaje watu ambao wanaogopa utoaji wa damu?
Hakuna tatizo la kuogopa kutoa damu. Ni mtu kujitolea tu nafsi yake kwamba mimi natoa damu. Kwani kama ina matatizo damu, unakataa tu kwenda kuchukua we mwenyewe. Lakini kama mimi nitafuata ambacho kwa mimi nimekitoa kwenda kuchukua maelezo yangu kwamba nina tatizo gani, ni ili nijikinge mapema.
Boda boda ni usalama kwanza. Ya, nashukuru sana. Ya, tunapozungumzia swala la usalama kwanza, hatuliachi nyuma swala la upatikanaji wa damu. Tukiwa tuna damu ya kutosha katika hospitali zetu, basi zitatusaidia pale tunapopata ajali mbalimbali za barabarani, ziweze kutusaidia tuweze kupata huduma ya damu kwa urahisi sana. Wafanyakazi wa Mpango wa Taifa wa Damu Salama wapo hapa katika uzinduzi wa SACCOS ya bodaboda ikitoa elimu na kuhamasisha jamii kuhusiana na swala zima la uchangiaji wa damu. Unavyoenda kuchangia damu, unajiwekea akiba we mwenyewe. Siku utakapokuwa na uhitaji wa damu, basi inakuwa ni rahisi wewe kupata huduma ya damu. Damu ni uhai na damu ni tiba. Sisi tuko hapa kwa sababu tuna damu ya kutosha, ndio maana tuko hapa tunafurahi. Lakini kuna wenzetu sasa hivi wako mahospitalini, hawajui hatima ya maisha yao kwa sababu wamekosa hii huduma ya damu. Sasa huduma ya damu hii leo itatolewa pale mabanda ya damu salama yako pale mkono wa kushoto. Wakati unaendelea na burudani, basi unaenda kuchangia damu. Endapo leo hii wewe ni mzima wa afya njema, haupo katika matibabu ya aina yoyote, hauna maradhi ya kisukari, hauna tatizo la presha, hauna maradhi ya ugonjwa wa moyo, basi wewe kama leo ni mzima wa afya njema, nenda kachangie damu yako, msaidie anayehitaji damu leo, vile vile ujiwekee akiba we mwenyewe. Faida utakazozipata kwa kuchangia damu: kwanza, utakuwa tayari umekuwa mwanachama katika Mpango wa Taifa wa Damu Salama na utapewa leo kitambulisho kinachokutambulisha wewe ni mchangiaji wa damu. Siku utakapokuwa na uhitaji wa damu, basi iwe rahisi kwako kuweza kupata huduma ya damu. Faida nyingine, utapata kujua afya yako. Damu hii lengo letu tukampe mgonjwa na mgonjwa apewe damu iliyo salama. Kwa hiyo tutapima maambukizi ya virusi vya ukimwi, tutapima homa ya ini, tutapima kaswende na kundi la damu yako. Basi leo ni wahamasishe wote madereva wa bodaboda tulioko hapa na wote ambao tupo katika viwanja vya Leaders Club, nenda ukachangie damu yako. Tendo la kuchangia damu ni tendo salama. Utatoka pale ukiwa salama na utaendesha boda boda yako siku hii ya leo. Vile vile ni thawabu kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu uliyempatia damu yako, jinsi atakavyomshukuru Mwenyezi Mungu kwa uponyaji aliopata, zile baraka zinakuja kwako, unashangaa unapata mafanikio makubwa. Basi niwakaribishe wote, karibuni katika kuchangia damu. Asante.
Naitwa Yasini Musa Juma au maarufu Anko Foengo.
Anko Poengo, unatokea wapi?
Natokea Moshi Bar kwa Diwani, ni mwenyekiti bodaboda kwa Diwani.
Aha. Umeendesha bodaboda muda gani sasa hivi?
Na takriban miaka 3 sasa
Ya nini?
kuendesha bodaboda nikiwa kama dereva bodaboda na kiongozi wa bodaboda. Kazi yangu naiona ni nzuri kwa sababu inanikimu na mke na watoto 4 na wanasoma.
Kitu kimoja, changamoto kubwa ambayo tunaiona ni kwamba madereva wengi wa bodaboda wanapataga ajali. Wewe umeshawahi kupata ajali mara ngapi?
Na namshukuru Mungu sijawahi kupata ajali barabarani. Ajali ni ndogo ndogo ambazo ni za mtaani na ni kwa sababu ya mchanga, kwa sababu tunakopita michanga ni mingi.
Ni nini ambacho kimekufanya ukakubali kuja kutoa damu hapa?
Kilichonipelekea ni kwa sababu kwanza bodaboda tunaongoza kwa ajali barabarani, alafu msaada hatuna. Kwa hiyo tunahitaji tusaidiane wenyewe kwa wenyewe kama bodaboda kwa sababu ndio ajira yetu. Baada ya kutoa damu Bado nina nguvu zangu za kutosha, na kama itahitajika msaada mwingine basi nitatoa. Mwisho nawaambia watu wasiogope kujitolea, uchangiaji damu ni salama, alafu pia kutoa damu ni wajibu, na Watanzania wote tunatakiwa tusaidiane.
Wanasema siwezi kukua mpaka nibadilishe kazi. Boda boda, kazi yangu boda boda, wambie wazazi wako naipenda boda boda, nikiwa club na boda boda, kwenye bani na boda boda, hata town na boda boda, mitaani na boda boda, kote utanikuta na boda boda.
Umekuwa unaendesha bodaboda kwa muda gani?
Nashukuru kwa sasa hivi nina miaka 6 naendesha bodaboda, si ni waanzilishi wa bodaboda.
Umepata ajali lini na mara ngapi?
Hapana, namshukuru Mungu sijawahi kupata ajali aina yoyote.
Kabisa. Hata kuungua.
Kuungua nilishaungua mara nyingi.
Hebu tuambie wewe leo hii umekuja kujitolea damu hapa. Ni nini ambacho kimekusukuma kuja hapa?
Aisee, kwanza nimejisikia amani kuambia kuwa nitoe damu kwa ajili ya watu ambao hawakuchangia damu kwa ajili ya watu ambao hawana damu.
Na katika zoezi hili wewe umeshawahi kufanya kutoa damu mara ngapi?
Hapana, ndio mara yangu ya kwanza.
Ulipokuwa unakuja hapo ulikuwa unaogopa kiasi gani?
Hapana, sijaogopa, ndio maana nimeamua kuja kwa hiari yangu.
Wakati ulipoona damu yako inazidi kutoka inajaa kwenye mfuko ulikuwa unajisikia?
Sikuwa na wasiwasi kwa sababu tayari walikuwa washapima damu wakaona ina wingi kiasi gani.
Kwa hiyo sasa hivi ambavyo umekwisha toa damu nyingi kiasi kile, wewe mwenyewe unajisikiaje?
Mimi najisikia fresh tu.
Naitwa Bariati, natokea Mburahati. Mimi ni mama ya nyumbani, ila mume wangu mimi ndo bodaboda. Kwa hiyo nimekuja kushiriki katika kuchangia damu.
Na ni nini ambacho kimekusukuma kuamua kukubali kuja kutoa damu?
Nimeamua, yani nimejitolea kiasi.
Kwa nini?
Yaani nimehamasika kuchangia damu, yani kujiangalia nani kama damu yangu inafaa kuchangia kuwasaidia watu wengine. Kwa hiyo ndio hicho nimeamua kufanya hivyo.
Wakati wanakupa mawaidha pale walikwambia watu gani ambao wanaruhusiwa kutoa damu?
Ambao hawana ugonjwa wa moyo, maradhi ya zinaa, ugonjwa wa ukimwi, ndio hivyo.
Mpango wa damu salama una kazi kubwa tatu. Kazi ya kwanza ni kutoa elimu kwa jamii, kuihamasisha jamii na kuchangia damu. Kazi ya pili, kusanya ile damu na kuipima. Kazi ya tatu, kusambaza damu kwenye hospitali zote zinazotoa huduma ya kumwongezea mgonjwa damu. Na damu hizi hospitali wanapewa bure pasipo gharama yoyote. Tunapofika katika hichi kipindi cha Novemba, Disemba mpaka Januari, tunakuwa na tatizo kubwa la upatikanaji wa damu. Na wagonjwa wanaohitaji damu kipindi hiki cha sikukuu wanakuwa ni wengi sana. Na tatizo hili la ukosefu wa damu katika benki ya damu unatokana na kwamba wadau wakubwa wanaochangia damu ni wanafunzi wa vyuo wa shule mbalimbali za sekondari pamoja na vyuo. Sasa inapofika kipindi hiki cha sikukuu mbalimbali, shule zinafungwa na vyuo vinafungwa. Kwa hiyo tunakuwa na upungufu mkubwa wa damu. Siwezi kusema exactly tuna upungufu kiasi gani, lakini tuna tatizo la ukosefu wa damu. Tunashindwa kufikia malengo, tunashindwa kuwapa wagonjwa damu. Wagonjwa wanaopewa damu ni tofauti na ilivyo kawaida, isipokuwa kipindi cha sikukuu. Tunashukuru sana Clouds Media kupitia kipindi cha AfyaCheck kikiongozwa na Dr. Isaac kwa kuorganize Boda Boda Day, kwa sababu imetupa fursa sisi kama watu wa damu salama tumeweza kukutana na waendesha bodaboda wengi sana na wamehamasika kwa kiasi kikubwa, wengi wamechangia damu, takribani watu kama 100 na kitu wameshiriki katika zoezi la uchangiaji wa damu, na ni fursa kubwa kwetu kwa sababu tumeweza kupeleka elimu kwa watu wa bodaboda, wametambua umuhimu wa kuchangia damu. Kwa hiyo tunaamini hata kama leo wengine hawajachangia, basi siku za usoni tutapata wachangiaji damu wengi kutoka kwa bodaboda. Okay, kuna vigezo tofauti tofauti ambavyo mtu anatakiwa awe navyo kabla hajachangia damu. Kigezo cha kwanza tunaangalia umri. Umri wa mchangiaji damu ni kuanzia miaka 18 mpaka 65. Vile vile anatakiwa awe ni mzima wa afya njema, hayupo katika matibabu siku anayochangia damu.
Asiwe na maradhi ya kisukari, asiwe na tatizo la pressure, asiwe na magonjwa ya moyo. Kwa hiyo mtu wa namna hii anastahili kuchangia damu, na kama ni mwanamke asiwe mjamzito wala asiwe ananyonyesha. Na atakapofika katika zoezi la kuchangia damu, kuna hatua za awali atapitia, ikiwemo kuangaliwa uzito wake, uzito unaotakiwa kuanzia kilo 50, ataangaliwa kiwango cha damu, kiwango kinachotakiwa zaidi ya 85%. Baada ya hapo ataangaliwa presha yake na ataulizwa maswali kuhusiana na afya yake, mahusiano yake na baada ya hapo basi ataenda kushiriki katika zoezi la kuchangia damu. Zoezi la leo lina mafanikio makubwa. Lina mafanikio kwa sababu kwetu sisi tulikuwa tunatamani sana kukutana na hawa madereva wa bodaboda, lakini ilikuwa ni kazi ngumu kweli kuweza kuwa organize, kuwa mobilize na kukutana nao. Lakini kupitia Clouds Media tumeweza kukutana nao wote, kuzungumza nao wote, na baadhi yao asilimia fulani wameshiriki katika zoezi la kuchangia damu. Kwa hiyo kwetu sisi ni mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo niwashukuru watazamaji wa AfyaCheck na niwaombe waweze kushiriki katika zoezi la kuchangia damu, kwa sababu tendo la kuchangia damu ni tendo la kwenda kuokoa maisha ya binadamu mwingine, na damu ni kitu ambacho hakitengenezwi kiwandani. Kwa hiyo ili uweze kuokoa maisha ya binadamu anayehitaji damu, ni lazima uchangie damu. Kwa hiyo kama una sifa za kuchangia damu, hebu jione ni jukumu lako kufanya hivyo, kwa sababu leo ni zamu ya yule anayehitaji damu hospitalini, lakini kesho inawezekana ikawa ni zamu yako. Kwa hiyo changia damu ili uweze kuokoa maisha ya wagonjwa.
Nilivyosema wakati tunaanza kipindi leo hii kwamba kipindi chetu cha leo kinaenda moja kwa moja kwenye swala zima la uchangiaji wa damu. Na leo hii basi, kama ulivyoona mpaka sasa hivi tuko kwenye eneo ambalo kuna watu wengi kweli kweli ambao shughuli yao ni moja tunayo, si nyingine bali ni kuendesha boda boda. Sasa leo hii basi tumekuja kufanya nao kampeni moja muhimu sana ya uchangiaji wa damu. Mimi nilisema mwanzo kwamba hakuna kiwanda cha kutengeneza damu, na leo hii nashukuru kweli kweli kwa sababu mwitikio wote wa watu umesababisha tumepata damu ya kutosha kabisa. Ndugu zangu wa mpango wa damu salama wanashukuru kweli kweli kwa support yako ambayo umeitoa. Tunajua kabisa kwamba damu hii itatumika vizuri, hasa hasa kipindi hiki cha mwezi wa 12 ambao tunafahamu kabisa kwamba huwa kuna ajali nyingi sana. Hizo ni takwimu, sio kwamba eti mimi ndo najua, hapana, ni takwimu zinasema hivyo. Kwa hiyo tunaamini kwamba kuna watu watakaosaidiwa, kuna watu watakaoinuka, kuna maisha ya watu yataokolewa. Sasa mwisho wa siku na kuomba tu ndugu yangu wewe basi hapo ulipo hebu inuka basi, alafu sogea hospitali ya karibu, alafu ufanye jambo ambalo tumelifanya leo hapa hii. Leo jambo ambalo tumelifanya siku hii ya leo. Na si jingine bali ni wewe kujitolea na kwenda kuitoa damu. AfyaCheck yetu ya leo inaishia hapa mpaka wiki ijayo jamani, nawatakieni sana sana heri ya siku ya Christmas, na kama hatujaonana tena basi heri ya mwaka mpya. Tule vizuri, tuhakikisha tufanye yale mambo ya hatari, kwa sababu siku moja isije ikahakikisha kwamba maisha yetu yamevurugika kabisa. Mpaka wiki ijayo jamani, mimi naitwa Dr. Isaac Maro.
Linda afya yako. Jue afya yako. Penda afya yako. Akili na mwili wangu muhimu vikiwa safi,